Miradi mbalimbali ukiwemo huu wa kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, kusaidia huduma na tiba kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Katika mradi huu wa kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi pamoja na kutoa huduma na tiba na msaada wa kisaikolojia ambao unafadhiliwa na serikali ya Marekani, THPS inafanya kazi katika mikoa ya Kigoma, na ufadhili huu unatokana na makubaliano yaliyopo kati ya Marekani na serikali ya Tanzania kufuatana na malengo ya serikali, pamoja na kuwajengea uwezo watumishi, kuboresha miundombinu ya sekta ya afya, kutoa ruzuku kwenye halmashauri zetu. Pia tunatoa vifaa mbalimbali vya kuboresha huduma za afya. Haya yote yanafanyika kama sehemu ya mpango kazi ulioandaliwa na THPS unaozingatia vipaumbele vya Wizara ya Afya. Katika mwaka 2016 hadi 2018 THPS imetoa vifaa na tiba na samani zenye thamani ya shilingi milioni 761,508,719 katika mkoa wa Pwani. Katika vifaa hivyo, vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 236,637,568 vilipelekwa wilayani Chalinze, na katika hivyo vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 48,412,000 vilipelekwa katika hospitali hii ya Msoga. THPS inashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa.
Halmashauri yetu hapa tuna mambo mengi sana ambayo, lakini ikiwepo jambo kubwa sana la kuhudumia wagonjwa katika magonjwa mbalimbali yanayoambukiza kwa hewa na yale ambayo yanaambukiza kwa watu kukutana katika maana ya contamination za kawaida za binadamu. Katika magonjwa yote hasa katika eneo hili la HIV AIDS, kwa kweli tunahitaji sana msaada. Msaada kwanza, kama alivyosema mganga wetu mkuu kwamba eneo letu hili la Chalinze lina barabara kubwa mbili. Iko moja ile ambayo inatoka Dar es Salaam inayokwenda Morogoro na maeneo mengine ya magharibi mwa nchi, lakini pia iko nyingine ambayo inatoka Chalinze pale kwenye njia panda na kwenda kaskazini mwa nchi. Lakini sio hilo tukuongeza, pia ziko nyingine kama ile ya Bagamoyo Msata, lakini pia iko nyingine ambayo inatokea Sadani inayopita huko Matipwili na kwenda mpaka Pangani. Kwa hiyo eneo letu la Chalinze, kutokana na shughuli ambazo zinafanyika nje ya halmashauri yetu na ambazo kwa namna moja nyingine zinahitaji mapito ndani ya halmashauri yetu, HIV AIDS inaendelea kuwa changamoto kubwa sana. Lakini kama tunavyojua kwamba vigezo wakati mwingine vinaweza kuwafanya msipate huduma fulani, lakini nataka nikwambieni hili ili muondoke nalo kujua kwamba katika maana ya wagonjwa sasa hivi ndani ya halmashauri yetu tuna wagonjwa zaidi ya 100 ambao tunawahudumia kwenye kituo hiki kikubwa cha Msoga hapa, ambacho mimi naamini kwa sifa hizo pekee na mahitaji ya kupambana na magonjwa ambukizi kama ya HIV AIDS, na hakika kabisa tuna kila sababu ya kuendelea kuangaliwa kwa jicho la karibu zaidi ili tuweze kutatua kero hili. Lakini sio hilo tu, nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana hasa serikali yetu kwa jinsi ambavyo imeendelea kusaidiana sana na sisi katika kuhakikisha kwamba tunapambana na hili. Tumekuwa na shida kubwa sana hapa ya madaktari, lakini kwa taarifa tulizozipata tumepata madaktari ndani ya halmashauri yetu wasiopungua 40 na ngapi? 47. Na hapa tunatarajia kupata madaktari ngapi? Wanakuja wanafika 10 ndani ya kituo chetu. Mahitaji bado ni makubwa, lakini kwa kweli unapopewa hata kile kidogo unasema asante. Kwa kweli kwa kifupi nitumie nafasi hii pia kuishukuru serikali yangu ambayo imeendelea kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba inawasaidia wanachalinze kuhakikisha kwamba huduma za afya zinakwenda vizuri. Lakini pamoja na hilo pia ziko mambo ambayo tunaendelea kufanya ikiwemo kujenga vituo vya afya ndani ya halmashauri yetu. Kwa mfano nikupe taarifa tu, katika kata ya Kibindu serikali ilikuwa imetutengea kiasi cha shilingi milioni 280.
Zote zimewekwa kwenye akaunti ya kituo kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya upasuaji pamoja na mionzi. Pia tumeteua madaktari na wauguzi na wataalamu wengine ili kuweza kuboresha huduma za bima ya afya. Changamoto zilizopo: hospitali yetu inakabiliwa na ukosefu wa jengo la utawala, ukosefu wa gari la utawala kwa ajili ya shughuli za utawala, upungufu mkubwa wa watumishi, ukosefu wa chumba cha kuhifadhia maiti, ukosefu wa jengo la maabara, ukosefu wa jengo la kuhifadhia chanjo za wilaya, ukosefu wa chanjo za tiba, ukosefu wa jengo la tiba matunzo kwa watu waishio na VVU, ukosefu wa jengo la mionzi, ukosefu wa mashine ya Ziada, ukosefu wa ofisi ya kliniki ya huduma za macho, ukosefu wa chumba cha daktari wa wodi ya wagonjwa wa akili, ukosefu wa kompyuta kwa ajili ya kuhifadhia data na kukusanyia mapato ya serikali. Ndugu mgeni rasmi, kuna hakika changamoto hizi utazichukua na kuzipeleka mbele, lakini pia baadhi ya changamoto naomba na